Ni siku maalum pia kitaifa na kimataifa kwa matukio makubwa mawili ambayo yametukutanisha hapa pia. Moja, ikumbukwe kuwa leo tarehe 22 Septemba tunaadhimisha siku ya ndovu. Ya hapa ilikuwa imeandikwa tembo, lakini tulipoenda kumuona mkuu wa mkoa akatupa angalizo kwamba hili neno tembo lianze kuondoka kwenye kamusi zetu, kwa tutumie ndovu. Na mimi nimebadilisha haraka haraka hapa, nimeandika ndovu kwa kutekeleza maelekezo tuliyopewa na mkuu wa mkoa. Lakini siku nyingine ni maadhimisho ya siku ya faru. Na siku hizi ninajua kwamba siku ya ndovu ilikuwa mwezi wa 8, lakini tumeipeleka mbele ili zikae mbili kwa ajili ya kutumia muda wetu vizuri. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepewa ujumbe mzuri sana mwaka huu, tumlinde faru aishi, lakini pia tuondoe na kupunguza kabisa ujangili wa ndovu. Na haya yote tukiweza kuyatekeleza, hawa wanyama ni wakubwa, ni wanyama ambao wanaweza, tumeonyeshwa hapo pia kwenye vivutio, tukiweza kuyafanikisha haya, mkakati wetu huu wa utalii utaweza kufanikiwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo pia ni siku muhimu sana kwa ajili ya uzinduzi na kukabidhi mpango mkakati wa utalii mkoa wa Ruvuma na ukanda wa kusini kwa ujumla. Niseme tu kwamba mchakato wa kuandaa mpango huu wa mkakati wa utalii mkoa wa Ruvuma na kusini kwa ujumla unaozinduliwa leo umeanza mwaka 2019. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ilikuwa ni mpango ambao umeandaliwa kwa kipindi cha kutosha na ulikamilika mwaka 2022, na leo hii tunafurahi kwamba mpango huu utazinduliwa. Mpango huu umetengenezwa na kufadhiliwa na WWF kupitia miradi yake mbalimbali. Mmoja ni mradi tunaita SECAD, mradi ambao unaangalia ecosystem ya Selous na maendeleo yake, na tunao mradi wa kuhifadhi ndovu na faru, na mradi mwingine wa kuchochea mabadiliko ambao unaangalia sana jinsi ya kujengea uwezo wananchi katika kusaidia kufanya maamuzi ya kisera na kuendeleza hifadhi za mali asili kiuendelevu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutekeleza miradi mbalimbali ya kukuza utalii ndani ya mkoa wa Ruvuma na kusini kwa ujumla, WWF imefanikiwa kukamilisha na kufikia malengo yake katika maeneo mbalimbali. Tataja hapa machache ambayo tumefanikiwa. Moja ni hili la kukamilisha mpango huu mkakati wa utalii kusini mwa Tanzania. Lakini pili, tunafanya kazi sasa hivi na wenzetu wa Msumbiji kutengeneza ushoroba wa Selous Niassa ambao tunaita Selous Niassa Transfrontier Conservation Area. Hili eneo ambalo liko kati ya nchi mbili liweze kuwa eneo la uhifadhi, lakini pia ni eneo ambalo pia linaweza likavutia watalii. Tayari Jumuiya ya Afrika Mashariki wameshakuja huku kujifunza. Kwa hiyo inaonekana kwamba tunatengeneza kitu ambacho kitasaidia kuhifadhi rasilimali za maliasili baina ya nchi mbili au tatu ambazo zina mipaka zinazopakana. Kwa hiyo tumeweka kitu cha msingi sana hapa, na baada ya kuona wenzetu wamekuja kujifunza, tunajivunia kwamba tumetengeneza kitu muhimu na tunataka tulifanye hili eneo lifahamike ndani ya SADC. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuendelea kusaidia uhifadhi, WWF imenunua na kukabidhi vifaa na vitendea kazi mbalimbali na kuvikabidhi kwa maafisa wa wanyamapori, halmashauri za wilaya za Tunduru na Mkumbo na maeneo ya hifadhi za wanyamapori za jamii. Na kati ya vitu hivyo ambavyo tumenunua na kukabidhi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni pamoja na kompyuta mpakato, lakini pia tumesaidia uniform, sare za wale walinzi wa wanyamapori, na tumetoa pia GPS, lakini cameras na simu janja ili waweze kuchukua takwimu wakiwa kule kwenye maeneo yao na kuzituma haraka Na wafanya maamuzi ili tuweze kuchukua hatua haraka. Vile vile tumenunua magari manne na pikipiki 15 ambazo zilishanunuliwa na kukabidhiwa kwa wadau mbalimbali huku kusini. WWF itaendelea kusaidia maeneo ya hifadhi za jamii na mkoa wetu wa Ruvuma na ukanda wetu wa kusini kwa ujumla, kwa kusaidia halmashauri za wilaya juu ya kutatua migogoro ya ndovu na binadamu, lakini pia kuweka alama za kudumu katika maeneo ya hifadhi, hasa maeneo yale ya jamii, sababu kuna maeneo mengi tumegundua.